Muda wa miaka mingi sana, na kila tukienda katika eneo katika nanili za ardhi wanatuzungusha, na kata kule wanapewa kitu kidogo, wanashindwa kuendeleza kesi yetu. Na pia kamishna wa ardhi anaelewa hii kesi yote ilivyokuwa. Ndugu mheshimiwa,
Baba yuko wapi?
huyu hapa anakuja.
Baba njoo.
Mimi naitwa Leska Saulo Sailebuno.
Sogea kidogo hapo.
Asante.
Ndio, hapa hapo tu aliposimama wenzako hapo. Mzee, ukirudi unarudi kweli, ukisogea unasogea kweli. Fanya katikati basi.
Ndio, mimi na eneo langu ambalo ni mzee alituachia. Lile eneo kulikuwa kuna kituo cha watu wazima, walikuwa wanasoma shule yao pale. Sasa akatokea mchungaji mmoja akasema, mimi naomba tu niabudu kwenye hii shule tu siku ya Jumapili tu. Sasa alipopata ile nafasi akaona kama wale wana wa kisomo hawana akili, akavunja ile shule akaweka kanisa. Eneo lililobakia akawa amejenga majumba yake ya biashara pamoja na mabucha na shule za watoto. Sasa kila tukimpeleka kwenye baraza la ardhi, anafika pale anaandika hela, anafika anamkonyeza mwenyekiti, anaambia nendeni nje.
Yaani anamkonyeza.
Anamkonyeza.
Naona kabisa.
Naona baraza la ardhi. Sasa tulipoenda jana baraza la ardhi, kuna karatasi ametuandikia hapa.
Huyo baraza la ardhi.
Ndio. Ndio
Anasemaje?
inasema hivi, mlalamikaji na mlalamikiwa wameshindwa kuelewana.
Kwa hiyo kaamua kuimaliza kesi kwa namna hiyo. Haya, mtoto wako amesema kamishna wa ardhi analijua hilo jambo. Ni kweli?
Ndio.
Kamishna yuko wapi?
Na pia kuna kitu ilikuwa DC yule aliwezaga kutusaidia ikaenda, lakini wakatuzungusha.
Iko hapa clip
Clip ya nini?
ya mkuu wa wilaya Kenani Kilongosi alipokuwa anapambana naye.
Yawe.
Basi kamishna yuko hapa, wewe sio na shaka. Kamishna, unaifahamu hii kesi?
Wasikiliza na huyu mchungaji naye nilimuita pamoja na hii familia. Ni eneo kama alivyosema kwa kifupi kwamba lilikuwa ni eneo ambalo walikuwa wamejenga shule ya elimu ya watu wazima. Baadaye aliomba atitumie kwa ajili ya kama kuanzisha kanisa. Finally akaweza kulichukua eneo lote. Sasa nilivyowaita pia naye aliweza kuleta nyaraka ambazo hata ukaka nao anaonekana akisema kasaini, mara kanunua hivi kanunua hivi, kwa kuna mlolongo wa kila mtu anaonyesha hizo nyaraka zake. Nilichowashauri mara ya kwanza kwamba basi kwa kuwa ili jambo tunaweza tukatumia vyombo vyetu vya kisheria ili tuweze kubaini ukweli halisi. Sasa leo walivyokuja hapa kweli wamekuja na maamuzi ya baraza. Of course hizi baraza alitoe maamuzi, toa ushauri kwamba kwa sababu hawezi kuelewana, ndio nikasema tunaweza tukaanzisha shauri hapa kwenye baraza letu la wilaya, na nikawaambia kwa sababu wengi wote wataalamu wa ardhi wanaijua, angalau tunaweza tukawa mashahidi ili aweze kupata haki yake katika hilo.
Ngoja, nyinyi mlivyoangalia, nyinyi si ndio watu wa ardhi, mlivyoangalia hizo, huyu mzee ni mmiliki halali?
Kwa sababu ni neno la squatter, hakuna nyaraka za umiliki. Kwa historia nilijiridhisha kwa kiasi kuonyesha yule mzee anawatambua hawa, yule mchungaji anawatambua, kwa angalau kama anawatambua.
Historia, mzee yupi? Yaani ukiacha mchungaji, watu wanaokaa kwenye ile eneo.
Walikuja familia ya huyu kaka na yule mchungaji.
Unajua sisi kwenye sheria tuna pia nafasi ya kuangalia mazingira. Mazingira ni pamoja na neighborhood, majirani, wazee wa pale, mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji. Hiyo homework mmepata nafasi ya kuifanya?
Nilivyoita walikuja na baadhi ya majirani, ndio maana tulijiridhisha.
Wao wanawatambua
Wanatambua hii familia yote walikuwepo pale na baba yao.
kwamba ni wamiliki wa pale.
Shida inayolipata shida, ule mchungaji naye anakuja na vielelezo ambavyo inaonekana one of ya baadhi ya familia zao kuna sehemu amesaini saini 500, 15,000, hata kaka na mpaka naye akasema mimi sijasaini. Sasa kubishana ile ni ngumu, tukaona ni bora tutumie vyombo vya kisheria, lakini sijui ni Watu waweze kupata haki zao. Hata yule mchungaji alienda pale, kwa sababu ana hivyo vimikataba na anasema nimenunua kwa huyu, nimenunua kwa huyu. Sasa basi kwa pamoja mshikilizwe na baraza, baadaye tuende baraza la wilaya ili haki ya mtu iweze kupatikana kwa urahisi.
Wewe kwa maono yako, channel ipi inaweza ikatoa haki kwa haraka?
Tulijaribu kutumia administrative, ule mchungaji anajeuri, anasema mimi na mikataba yangu, kwa sasa huwezi kutumia ukamkunja. Hata mkuu wa wilaya alifanya, alimweka ndani, alimwachia, yuko nyumbani, hakuendelea kufanya zinginezo. Kabla hatujaja huko nyuma, mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa kiongozi, alimshika, baadaye akamwachia.
Kwa hiyo yuko hapa hapa jiji.
Anaona si yuko hapa, lakini yuko hapa Arusha.
Maana si kama ni wilaya hapa, maana yuko hapa.
Yuko hapa Arusha.
Sasa mzee wangu sina shaka. Mkuu wa wilaya aliyepita na mkuu wa wilaya aliyopo, kazi yao ni kutenda haki na ukabidhi kwa mkuu wa wilaya sasa hivi. Huyu ndio wa Arusha jiji. Mkitoka hapa mnaona nao lini? Mnaona naye leo leo. Kwa baada hapa mtakaa, atapitia yeye na vyombo, anaweza akaita hata polisi wakafanya forensic, wakapitisha na hizo signature kama ni za kweli, alafu mambo yakaenda. Kikubwa tu tumtangulize Mungu na tuseme kila ambacho kweli ni haki yetu, si ndio? Kwa utaona mkuu wa wilaya ataisimamia. Sawa? Haya, tunaendelea.